Namna ya kufanyaje?
Ya kutembea rohoni pamoja na faida zake, sehemu ya pili.
Namna ya kutembea rohoni pamoja na faida zake, sehemu ya ngapi?
Ya pili.
Sehemu ya ngapi?
Ya pili.
Nisikilize. Hauwezi kupata kuelewa jambo usipofundishwa jambo.
You cannot understand something without being taught.
Amen.
Ndio maana nikasema njia ya kwanza ya mtu kuanza kutembea rohoni,
That's why I said the first way of somebody to walk in spirit, you must
lazima akubali kufundishwa
accept it to be taught.
njia na, sio njia, akubali kufundishwa namna
To be taught the way
ya kutembea rohoni.
of walking in spirit.
Na namna hiyo ndio tunasema mafundisho.
And that way is what we say the doctrines.
Yale mafundisho ambayo unakubali neno la Mungu,
The doctrines which are about the word of God.
ukianza kuyakubali,
If you start accepting them, what does it mean?
maana yake nini? Tunakuhesabu wewe ya kwamba
We are counting you that you have
una imani,
Amen.
faith, and your faith
na imani yako ina matendo,
Amen.
has actions.
na imani yenye matendo
And the faith that have actions
ndipo pale ambapo tunapoanza kumwona mtu
is when we are starting seeing somebody
akijionyesha ya wazi
showing himself or herself apparently that he or she is in spirit.
kwamba ni wa rohoni. Haleluya,
Amen.
Hallelujah.
haleluya,
Amen.
Hallelujah.
haleluya,
Amen.
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Lakini leo kuna point nataka nikufundishe.
But there is a point I want to teach you today.
Ulimwengu wa roho
The spiritual realm
ni mpana sana, mpana sana, na inaweza kukuchanganya
is very wide. Is very wide. And it has the ability to confuse you if you don't understand well.
usipoelewa. Narudia,
I am repeating.
andika point hii.
Write this point.
Ulimwengu wa roho ni mpana sana ndani yake,
The spiritual realm is very wide inside of it.
ni mpana sana ndani yake,
Is very wide.
ni mpana sana ndani yake.
Is very wide inside of it.
Na kama ni mpana ndani yake,
And if it is very wide,
nahitaji mtu sahihi
it needs somebody who is right
kuweza
to be able to show
kunionyesha namna ya kutembea ndani yake.
how to walk inside of it.
Ulimwengu wa roho ni nini? Ni nini? Ulimwengu wa roho ni mpana, kwa lugha nyingine ni mkubwa sana. Ni zaidi ya pori, ni zaidi ya bahari.
The spiritual realm is very wide. In other language, you can say it is very big. It's like a wilderness or the ocean.
It's not like, it's more than.
It's more than the ocean or the wilderness.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ulimwengu wa roho ni nini?
Ni mpana sana.
Ni nini? Narudia, ulimwengu wa roho ni kitu kipana sana ndani yake. Na ukiingia mwenyewe pasipo kuwepo na mtu sahihi wa kukuelekeza, unapotelea ndani. Mtumishi, unaniambiaje? Leo nitakufundisha kitu kimoja kizuri sana. Narudia, sema ulimwengu wa roho.
Say the spiritual realm
Ulimwengu wa roho.
Sema ulimwengu wa roho
Ulimwengu wa roho.
ni mpana, ni mpana sana ndani yake.
Sana.
Yaani ni mkubwa sana.
is very wide inside.
Hauwezi kuelewa katika hali ya kawaida.
You cannot understand in a normal way.
Ndio maana nikakwambia kwamba unahitaji, sema nahitaji mtu sahihi.
Nahitaji.
That's why I said you need the right person.
Na huyo mtu sahihi ndio wengine tunamuita baba,
And that right person is the one also we call the spiritual father.
wengine tunamuita nabii wangu,
Others are calling my prophet.
mwingine wanamuita mentor,
Others are calling mentor.
wengine master.
Others are calling master.
Yeah.
Ndio.
Tunamhitaji master aliye master masuala ya rohoni.
We need the master who is master in spiritual things.
Haleluya.
Amen.
Narudia, ulimwengu wa roho ni mpana sana.
Sana.
Ukienda kwa mwenyewe kwa ufahamu wako unapotea.
If you go by your own understanding, you will get lost.
Kwani mwambie ni mpana?
It It is very wide. Why?
Ni mpana kwa sababu zifuatazo.
It is wide.
Andika kwa nini ni mpana.
Right, why it is wide.
Kwa nini ni mpana?
Right, why the spiritual realm is wide.
Ni mpana kwa sababu zifuatazo.
Because of the following reasons.
Sababu ya kwanza.
The first reason,
Sababu ya kwanza, kwenye ulimwengu wa roho
in this spiritual realm,
kuna wafalme wakuu ndani yake.
there are two great kings.
Kuna wakuu wawili ndani yake.
There are two great, great, great kings.
Kuna wakuu wawili ambao ni maadui.
There are two great kings and they are enemies.
Na mmoja
And one of them
kamkopi kabisa
has copied totally
yule anayemuongoza,
the one who is leading.
yaani
That means
yule mwenye nguvu zaidi yake.
the one who is most powerful than the other.
Hebu niangalie nisikilize.
Listen to me.
Kumbuka niliwaambia wiki iliyopita
Remember I told you last week
kuna wafalme wangapi kwenye ulimwengu wa roho?
how many kings are in spiritual
Wawili.
Ufalme wa kwanza, ufalme wa nuru ambao ni Mungu, na ufalme wa pili, ufalme wa giza, ufalme wa giza ambao ni nani?
realm?
Ni Shetani.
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 Sasa angalia, Mungu yupo ndani ya ulimwengu wa roho
God is inside the spiritual realm, and the Satan is in spiritual realm.
na Shetani yuko ndani ya ulimwengu wa roho. Alafu kibaya, Shetani kamkopi Mungu kila kitu.
And the worst thing, Satan has copied everything from God.
Kila kitu.
Everything from God.
Shetani naye ana malaika zake,
Also, Satan has his angels.
naye Mungu ana malaika wake.
And also God has his angels.
Shetani ana nguvu yake,
Satan has his own power, and God has his own power.
Mungu ana nguvu zake. Mungu anaongea kwenye ulimwengu wa roho,
God speaking in spiritual realm, and the Satan is speaking in spiritual realm.
Shetani anaongea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anamfunulia mtu mambo kwenye ulimwengu wa roho,
God is revealing somebody in spiritual realm,
na yeye shetani anamfunulia mtu kwenye ulimwengu wa roho.
and Satan is revealing things in spiritual realm.
Unaweza kunielewa?
Are you start understanding?
Amen.
Ndio maana nikasema
That's why I said
ulimwengu ni mpana sana.
the spiritual realm is very wide.
Ndio maana yake tunahitaji
That's why we need
kiongozi sahihi.
the right leader.
Wewe mwenzako unahitaji kiongozi sahihi
Tell your fellow that you need the right leader
ili kukuonyesha, ili kukutembeza kwenye ulimwengu wa roho,
so that he can walk with you in the spiritual realm,
au kukufundisha namna ya kutembea kwenye ulimwengu wa roho.
or to teach you how to walk in the spiritual realm.
Kuna watu wametembea wao wenyewe
There are some people who have walked alone
wakapotelea huko kawa vichaa.
and they lost in the spiritual realm until they became mad.
Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye.
Anybody should not lie you.
Eti mimi nabii wa maisha yangu mwenyewe.
I am the prophet of my own life.
Uongo mtupu wewe.
That is lying.
Huo ni uongo mtupu. Huo ni nini? Huo ni nini?
Ni uongo mtupu.
Sikiliza.
Listen.
Ulimwengu wa roho, hata kama ni nabii namna gani,
The spiritual realm, even though it doesn't matter how the person is a prophet,
unahitaji mtu sahihi
tell your friend that you need the right person to guide you,
kukufundisha namna ya kutembea kwenye ulimwengu wa roho.
to teach you how to walk in the spiritual realm.
Unahitaji nani?
Mtu sahihi.
You need the right person.
Unamhitaji nani?
Mtu sahihi.
Mwambie mwenzako unamhitaji mtu sahihi
Unahitaji mtu sahihi
ambaye ni baba, atakuonyesha namna gani ya kutembea.
ambaye ni baba, atakuonyesha namna gani ya kutembea.
Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza sura ya 3. Basi mtoto Samuel akamtumikia Bwana mbele za Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo zaidi. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu, sema taa ya Mungu, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwapo na sanduku la Mungu.
Taa ya Mungu.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samuel. Angalia, wakati huo nani? Bwana akamwita nani? Samuel.
Samuel.
Naye akasema mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samuel, Samuel. Akaondoka akamwendea Eli akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu sikukuita mwanangu, kalale tena. Hey.
Umeona sasa? Umeanza kuelewa hapo? Kalale. Bwana anamuita Samuel, anamwambia nenda kalale. Nani? Anaenda kwa ile anamwambia nenda kalale.
Tena.
Akasema angalia, angalia, angalia hapa. Mstari wa 6. Bwana akaita mara ya pili, Samuel, Samuel. Akaondoka, akamwambia Eli, akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. 7. Basi Samuel alikuwa hamjui Bwana. Sikiliza hapo. Samuel alikuwa hamjui Bwana. Alikuwa fanyaje? Hamjui Bwana bado.
Hamjui Bwana.
Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa. Ui. Alifanyaje?
Alija
Halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samuel mara ya tatu, naye akaondoka akamwambia Eli, akasema ondoka. Samuel mara tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua, sikiliza, ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita nani? Yule mtoto. Mstari wa 9 sasa. Kwa hivyo Eli akamwambia Samuel, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samuel akaenda akalala mahali pake. Umeanza kunielewa hapa kidogo?
Amen.
Nimwambie ndani ya ulimwengu wa roho
I told you in spiritual realm, God is there.
Mungu yupo, Shetani yupo.
And the Satan is inside you also.
Shetani anaongea,
The Satan is talking
Mungu anaongea.
and God is speaking.
Shetani anaweza kukufunulia maono ukadhani ni Mungu kabisa,
Satan can reveal to you the vision and you think as if it is God.
na Mungu anaweza kukufunulia maono
And God also can reveal the vision to you.
na ukakataa ukadhani ni shetani.
And you refuse, you think that is a Satan talking to you.
Ndio maana nikasema ulimwengu wa roho ni mpana sana, mpana sana, mpana
That's why I said the spiritual realm is very wide. Is very wide.
sana.
sana. Usipopata mtu sahihi
If you don't get the right person
atakayekufundisha namna ya kutembea ndani yake, wewe na uhakika
who will teach you how to walk inside of it, you must know that you will get lost.
utapotea, utapotea.
You will get lost.
Muulize mwenzako, unataka kupotea?
Ask your friend, do you want to lose yourself?
Nimesema mtu sahihi. Kwa sababu gani?
I said the right person because
Sio kila mtu mwenye ufahamu wa kutosha juu ya mambo ya rohoni.
not every person has enough understanding about the spiritual issues.
Kuna wengine ufahamu wao ni mdogo.
There are some people, the understanding is low.
Kwa kama ufahamu wake ni mdogo,
If they have little understanding,
atakupeleka katika ile sehemu ndogo.
they will take you in a little understanding.
Unahitaji mtu sahihi mwenye ufahamu mkubwa
You need the right person who has the big understanding of about the
ya mambo ya rohoni.
Amen.
Ukimpata mtu huyu utampotea.
spiritual things. If you get that person, you will not lost.
Sasa watu wengi
So many people,
hatutaki vitu kama hivi,
we don't want such things.
tunataka tu miujiza.
We need only the miracles.
Angalia, angalia ibada ya leo utakavyoiona.
See, the service of today,
Jumapili itakuwa ni ibada ya mafuta ya kibali, kwa sababu itakuwa ni ibada ya partners. Angalia Jumapili utakavyokuwahi. Watu tunapenda miujiza, sio vibaya, lakini watu wataki tufundishwe namna gani ya kupokea miujiza. Ni wapi miujiza inatokea?
we like miracles, but we don't want to be taught how to receive the miracles.
Sikiliza, muujiza wa kwanza, ukijua chanzo cha mchemchemu,
Listen, the first miracle, if you understand the source of the spring,
siku maji yakiisha mtoni,
when there is no water in the river,
utaenda kwenye chemchemu kwenda kuchota.
we will go to the spring to fetch the water.
Nakwambia nini?
What am I telling you?
Nikikufundisha namna gani ya kutembea rohoni,
If I teach you how to walk in spirit, there are some
kuna baadhi ya mambo mengine, kuna baadhi ya mambo mengine
things you will not ask.
hautaomba, yatatokea.
It will happen automatically. Isn't so?
Mtoto akiwa mtoto,
If the child is still a kid,
wakati hajui namna gani ya kuendesha gari la baba yake,
when he or she doesn't know how to drive the van of his father,
atamtegemea baba yake amuendeshe.
he will depend on his father to drive him.
Akishakuwa mtu mzima,
After growing up
akijua namna ya kuendesha gari
and he understands how to drive the van, and there are so many vans there,
na magari yako mengi pale, hatahitaji tena kusubiri baba aje amuendeshe.
the kid will not wait for his father to come to drive him.
Ameshakuwa mtu mzima,
He has already,
atachukua gari moja kwa moja,
he will take the van directly.
Ataliendesha gari.
And he will continue to drive.
Kwa nini?
Why?
Ameshakomaa.
He has already been adult.
Sikiliza.
Listen.
Sikwambii uchukie miujiza.
I'm not telling you to hate the miracles.
Penda muujiza.
You have to love the miracles.
Ila tambua ni wapi miujiza inatokea.
But you have to realize where is the source of those miracles.
Nimekwambiaje?
What did I tell you?
Nimekwambiaje?
What did I tell you?
Nimekwambiaje?
What did I tell you?
Penda miujiza, lakini jue wapi miujiza inatokea.
Love the miracles. But also like to know the source of the miracles.
Niliwafundisha kitu kimoja.
I taught you some things.
Chanzo cha miujiza.
The source of the miracles.
Hata mbali na chanzo cha miujiza,
Apart from the sources of miracles, the nature of all human beings is in spiritual realm.
asili yetu sisi wanadamu uko kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kabla hatujatokea hapa
Before we come on the earth, we were there before.
tulishakuwepo. Kama tulishakuwepo, maana kila kitu kiko kule.
If we were there before, it means that everything is there.
Tukitaka tunaenda kuchukua kule.
If we want, we can go to take it.
Amen.
Nataka nikufundishe namna gani ya kutembea ukachukue kule.
And I want to teach you how to walk to go to take your things from the spiritual realm.
Amen.
Nikikufundisha namna ya kutembea rohoni,
If I teach you how to walk in spirit, and you understand how to walk in spirit, you will simplify my work.
ukajua namna gani ya kutembea rohoni, utanirahisishia mimi kazi.
You will simplify my work.
Utanirahisishia kazi. Utanirahisishia kazi.
You will
Amen.
Kwa sababu gani?
simplify the work. Why?
Kwa sababu gani?
Why?
Siku napokuja kukutabiria, jambo la kwanza ni mtu ambaye uko rohoni, unaelewa mambo ya rohoni.
The day when I come to prophesy to you, the first thing, you are the person who is living in spirit. You are understanding spiritual things.
Amen.
Nikikwambia ninaona kazi, hata kama jana umelala njaa,
If I tell you I am seeing the job, even though you have slept angry,
kwa sababu uko kwenye ulimwengu wa roho, macho yako ya rohoni yataona kile ambacho unakiona
because you are in spiritual realm, your spiritual eyes will see something that I
Oh yes.
na utapokea kile ambacho nimekiachilia kwako.
have seen, and you will receive what I have released to you.
Amen.
Lakini madhara haya ya kutokutembea rohoni,
But the effect of not walking in spirit, when I'm prophesying to you, and at the same time, you don't know how to walk in spirit, I am just putting the luggage on your head.
nikikutabiria na wakati huo haujui kutembea rohoni, ninakutisha mzigo, ninakutisha mzigo.
I am putting the luggage on your head.
Kwanza utaweza ukanidharau.
Sometimes you can despise me.
Kwa sababu gani?
Why?
Ni jambo naweza kukwambia,
Something that I'm telling you, you can despise it.
unaweza ukalidharau ukasema itakuwaje, itatokeaje?
And you say, how will it happen? How will it happen?
Mfano mmoja mzuri, njoo, njoo, kuna ushuhuda leo umenipa ofisini, njoo, nimekumbuka, njoo, kimbia, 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 kimbia.
For example,
Kuna ushuhuda leo dada amenipa ofisini. Simama pale, simama pale, pale. Kuna ushuhuda leo amenipa ofisini. Nimeupenda ushuhuda. Nilikupa unabii gani? Kuna unabii ambao uliniambia.
Ya, nilikuwa nimemaliza chuo.
Aha.
Uliniambia nitapata kazi, lakini ile kazi haitakuwa sawa, itakuwa na misukosuko.
Aha. Aha.
Ndiyo, lakini nitapata mtu atanitoa sehemu moja ambao kwenye ile kazi atanipeleka kwenye kazi nyingine, na ikawa kweli.
Ikawaje baada hapo ukaenda ukapata kazi?
Ya Dodoma nilipata kazi, haikuwa sawa kwa sababu
Ikawaje? Ikawa kama vile nilivyokuambia.
ndiyo
Baada ya hapo, wakati huko kwenye ile kazi ikawa ni ngumu, ikatokea nini?
ilikuwa ni mtafaruku wa pale kazini pamoja na nyumbani, mambo hayakwenda sawa, lakini siku nilikuwa ninaumwa, nikaenda Aga Khan, nikakutana na huyo kijana. Hata haikumaliza wiki 2, tukatoka hapo tukaelekea Mara kama ulivyoniambia.
Kama nilivyokuambia kwamba atakuja, utapata kazi. Hebu sikiliza, utapata kazi.
Kazi.
Hiyo kazi haitakuwa nzuri, utaendelea na hiyo kazi, lakini kuna mtu Mungu atakuja kuunganisha na mtu. Huyo mtu atakuunganisha kupata kazi nyingine. Wakati huo anamaliza chuo, ikatokea hatua ya kwanza, akaenda akapata kazi. Kazi ikawa ngumu kama nilivyomwambia, lakini yuko sehemu hajui, amenishuhudia vizuri, ameniambia alikuwa anatamani kutoka. Kazi imekuwa ngumu kwake, anatamani kutoka apate kazi nyingine, hana namna. Yuko ameenda hospitalini, yuko tu from nowhere akutana na mtu, yule mtu akaamua kuunganishia na kazi nyingine, akatoka pale
oh yes.
akaenda Mara. Unajua kama mtu kama ni Mungu amemleta, wakaenda Mara wakafanya kazi, kazi hiyo nyingine haijaeleweka. Sasa hivi tena wiki hii hapa kamuunganisha na kazi nyingine Mwanza. Sasa angalia sasa pointi yangu iko hapa. Sio nataka kuonyesha tu shuhuda yake. Pointi yangu iko hapa. Sasa hapa ndo nakupa unabii kama huo. Ndo mwanafunzi ametoka shule. Mtumishi unasemaje? Mtumishi,
Unasemaje?
huyo mtu atatokea wapi?
Unaanza kuwaza katika hali ya kibinadamu, hiyo kazi nitaipatia wapi? Huyo mtu atatokea wapi? Itakuwaje? Ukaketi. Lakini ninapokufundisha njia sahihi za kutembea rohoni, nikizungumza neno moja la rohoni, tunaelewana.
Amen.
Ngoja, unaelewa? Angalia, mtu wa kabila lako ni rahisi kumuelewa kwa sababu ni kabila lako.
Ni kweli. Ni kweli.
Nikisema saitani unanijibuje? Kwa sababu unanielewa na mimi nakuelewa. Ukiendelea mbele hapo utaniacha. Kwa sababu sipo kule, sijui. Sifanyaje?
Hujui.
Sasa ndivyo na watu wengine ambao bado hawajajua namna gani ya kutembea kwa usahihi kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa unajua Bwana Yesu asifiwe, lakini mengine huko hajui. Kiira kinajua mimi kusema saita sayo idoma idori kaishia hapo. Na asi kaishia nayo hapo. Mengine sijui. Sasa kuna watu wengine tuko hivyo huko kwenye ulimwengu wa roho. Tunakuja kanisani, ni watu tunajua kushika Biblia, ni watu tunajua kuomba, lakini bado hatujui namna gani kutembea kwa usahihi rohoni. Kusema fire sio kutembea rohoni. Unaweza kama unasema fire ili kufurahisha watu. Unaposema fire kuna kitu unachokiona, unaona fire. Kama bado hujafika sehemu ukisema fire uone hiyo fire, ujue hiyo fire haiwezi kufanya kazi. Mtumishi unaniambiaje? Sikiliza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Nikisema nimepewa simu, sio mpaka nisubirie simu ije. Tayari na uhakika simu yangu hii hapa. Nimeishika simu mkononi hata kabla simu haijaingia kwenye mkono wangu.
Amen. Oh yes, amen.
Sasa kufika hatua hizi za kutembea rohoni sawa sawa, kuona kila ambacho nabii anaona, kuona kila ambacho unatabiriwa, inahitaji muda na unahitaji mtu sahihi. Nimesemaje?
Nahitaji mtu sahihi.
Nimesemaje?
Nahitaji mtu sahihi.
Kwa kukufundisha namna gani ya kutembea huku. Angalia hapa tunakutana na Samuel. Samuel, Mungu anamuita mara ya kwanza. Anamwambia Samuel, Samuel.
God is calling Samuel
Samuel kwa sababu hajui ulimwengu wa roho ulivyo.
because he's not understanding the spiritual realm.
Anaelewa sauti za kibinadamu.
He's understanding only voice from human beings.
Kakimbilia chumba alipo nani? Kuhani Eli.
He's going to the room where Priest Eli is sleeping.
Ndio Bwana wangu unasemaje?
Yes, my master, what are you saying?
Mimi sijakuita.
No, I didn't call you.
Mara ya pili, mara ya tatu.
The second time, the third time.
Kwa sababu Eli alikuwa ni master
Because Eli was a master in his spiritual realm, and he knew,
wa mambo ya rohoni. Akajua hii itakuwa ni sauti ya Mungu.
oh, this is the voice of God.
Amen.
Akaanza kumfundisha,
And he started teaching him,
akikuita
if you will hear the voice again, respond like this.
itika hivi. Kwa lugha nyingine ni nini?
In another meaning,
Akaanza kumfundisha
he started teaching Samuel
namna gani ya kutembea rohoni.
how to walk in spirit.
Namna gani ya kutembea rohoni.
How to walk in spirit.
Kuna wengi hapa Mungu amewaita wengi sana.
Some people here, God has called you, so many of you.
Lakini kwa sababu hamko rohoni,
But because you are not in spirit,
umeshindwa kuelewa ni sauti gani inakuita.
you have failed to differentiate the voice.
Na kuna wengine mko hapa,
And there are some who are here, the Satan has called you, and you thought that is God.
shetani amewaita, mkazani Mungu. Masuala ya rohoni yanahitaji ufahamu mkubwa sana.
Spiritual things need a very wide understanding.
Kabla ya ufahamu mkubwa sana,
Before a very big understanding,
unahitaji mtu akukupa ufahamu huo.
you need somebody to give you an understanding.
Sio kila mtu anaweza kukufundisha masuala ya rohoni kwa usahihi.
Not everybody can teach you spiritual things in correct way.
Kuna mwingine atakupitisha kichakani,
There are some people who will take you in the bush,
ukizani kwamba anakufundisha njia sahihi ya kutembea rohoni,
and you think that the person is taking to the right way of walking in spirit.
unashangaa unataka kutokea porini.
And you will wonder
Hapa ni wapi?
you find yourself in the wilderness.
Ushapotezwa.
You have already get lost.
Muulize mwenzako, mpaka sasa hivi unaye mtu sahihi wa kukufundisha masuala ya rohoni?
Ask your friend, do you have the right person to teach you the spiritual things?
Hana, hajui hata. Unahitaji nabii, unahitaji kiongozi, unahitaji master,
You need a prophet, you need a
Amen, amen,
mentor.
leader, you need the master.
amen.
Anaweza kukwambia hapa mwanangu,
Your master can tell you, my son, this one is not right.
tembea namna hii, fanya namna hii.
Walk like this. Do like this.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Samuel anaitwa
Samuel is being called
kama wengine mnavyoitwaga na Mungu.
the way you are being called by God.
Unaweza kusema mara ngapi Mungu alishakuita wewe?
Ask your friend how many times God has called you.
Mara ngapi Mungu ameshasema na wewe?
How many times God has spoken to you.
Lini umewahi kuelewa hiyo sauti?
When did you understand the voice of God?
Sana utaelewa sauti ya mawazo yako.
Maybe you will understand the voice of your thoughts.
Alafu hapo kamweka Mungu.
And then you think that is God talking to you.
Mwambie pole sana.
Tell your friend very sorry.
Ukweli ni huu hapa.
This is the truth.
Kwa watu wengi ambao mmeokoka,
To most of people who have been salvated, most people who have been salvated, they are very few who can hear the voice of God in a right way.
watu wengi waliookoka ni wachache sana wanaweza kusikia sauti ya Mungu kwa usahihi. Wengi ni hisia, emotion, hisia, hisia tu.
Most of them are in emotions. They are in emotions.
Bwana anasema unasikia sauti ya Mungu, nasikia sauti ya Mungu.
I am hearing the voice of God.
Hatusikii kwa haya masikio ya haya haya.
You cannot hear by using your physical ears.
Haya, nasikia sauti ya rafiki yako au ndugu yako hapo.
This one you are hearing things from outside.
Ulimwengu wa roho ni hatari.
The spiritual realm is dangerous.
Ulimwengu wa roho ni hatari.
The spiritual realm is dangerous.
Kwani nimesema ni mpana?
Why did I say it is wide?
Ni mpana kwa sababu gani?
It is wide because
Kuna wakati unaweza ukadhani uko unatembea katika njia sahihi ya Mungu
there is a time you can think that you are walking the right way of God in a spiritual realm.
kwenye ulimwengu wa roho, kumbe unatembea kwenye njia ya mashetani.
And it is different. You are walking to the way of Satan.
Sio moja, sio mbili, sio tatu nimekutana nao.
Not one person or two people. I found them speaking tongues.
Bwana ananifunulia, ananiambia hii ni pepo.
And God is telling me that this is not speaking in tongues by spirit.
Mtu ambaye sisemi kwamba kunena kwa lugha ni pepo. Yaani najaribu kukuonyesha ulimwengu wa roho ulivyo.
I'm not saying to speak. I'm not saying that to speak in tongues is a demon. I want to show you the way the spiritual realm is.
Namwangalia.
I am just looking at the person.
Toka nje.
Out.
Mtu alikuwa ananena kwa lugha, unashangaa.
The person was speaking in tongues.
Vipi tena hii?
What happened?
Si Roho Mtakatifu alikuwa ananena hapa?
The Spirit, the Holy Ghost was speaking inside.
Nini kimetokea?
What happened?
Hata yeye mwenyewe wakati ananena
And the person, when he was speaking in tongues,
alijua anaongea na Roho Mtakatifu.
he thought that he was talking to Holy Ghost.
Kumbe ni mapepo namuongelesha.
And he didn't know that he was talking to the demons.
Mtumishi, unaniambiaje?
What are you telling me, man of God?
Mbona kama unanikoroga?
It's like you are confusing me.
Sikiliza, lugha za rohoni.
Listen, the spiritual language.
Kama hujafundishwa njia sahihi ya kutembea rohoni,
If you have not been taught the right way to walk in the spirit, you can think that you are right,
unaweza ukadhani upo sahihi, kumbe uko vibaya.
but you are different.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema ulimwengu wa roho.
Say the spiritual realm.
Nimesema ni mpana.
I said it is wide.
Naonea huruma sana
I am feeling sad
kwa watumishi ambao
to those servants who
yeye maisha yake yote yako mlimani,
the whole of their life are in the mountain.
yuko porini tu,
They are in the wilderness.
yuko porini tu, anataka Mungu aseme na wewe.
They are in the wilderness praying. They want God to speak to them.
Sio vibaya, lakini kama ukupata master
It is not bad, but if you didn't get the master
wa kukufundisha namna ya kutembea rohoni, unaweza ukakaa mlimani
of teaching you how to walk in spirit, you can stay in the mountain
ukazani unamsikiliza Mungu
and you think that you are hearing from God, and you will be hearing the spirit of ancestors of the mountains.
na ukasikiliza mizimu ya wewe milima. Mtumishi, unaniambiaje tusiende mlimani?
What are you saying, servant of God? Don't we supposed not to go to the mountain?
Sisemi hivyo.
No, I didn't say not to go.
Mimi mwenyewe maisha yangu ni porini.
Also myself, I like to go to the mountain.
Sikiliza, ukiwa pale mlimani unafunga na kuomba, swali linakuja, umeshajua namna ya kutembea rohoni?
Listen, if you are in the mountain, you are fasting and praying. The question is coming. Have you understood how to walk in the spirit?
Kwa sababu huko ni kupana,
Because it is a wide place.
ni kupana, pana sana.
It is very wide. It is very wide.
Mtumishi mmoja nilikutana naye mlimani.
I found one servant of God in the mountain when we were with the other servants,
Kila tuko na watumishi wengine. Aliniambia, alisema pointi moja.
and he told me one point.
Alisema pointi moja kwa watumishi pale.
He spoken one point to some of the servants.
Alisema pointi moja.
He said,
Kama mtumishi akija kwenye mlima
if the servant of God will come in this mountain for 3 months, and that servant doesn't have the spiritual father, after a while,
miezi mitatu na hana baba wa kiroho, baada ya muda atakuwa mganga wa kienyeji.
that person will turn to be the witch doctor.
Nikashtuka.
I was threatened.
Nikasema ufunuo mwingine huo, mtumishi unasemaje?
I said, what is that?
Nikaendelea kumsikiliza.
I continued listening to him.
Akaendelea kuzungumza.
He continued talking.
Lakini alichozungumza pointi ya maana.
But what he talked, the meaningful point, the spiritual father is the one who can know.
Baba wa kiroho ndiye anayeweza kujua hii ni sauti ya mashetani,
Is this the voice of the Satans or the voice of God?
hii ni sauti ya Mungu, kwa sababu amesha master
Because yeye ni mwalimu in a spiritual realm.
kwenye ulimwengu wa roho. Ukimpata master mzuri,
If you get a good master, if you get a good teacher who will instruct you, and you listen to him, and you walk in the directions you have been given, you will divide in the spiritual realm.
ukimpata mwalimu mzuri atakaye kuelekeza, ukamsikiliza, ukatembea katika yale maelekezo, unapasua ulimwengu wa roho isivyokuwa kawaida. Na ukiweza kupasua ulimwengu wa roho,
And if you are able to divide the spiritual realm, I am telling you one thing.
nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu kinaweza kutokea kwenye maisha yako bila kujua.
Nothing will happen in your life without knowing.
Bila kujua.
Without knowing.
Kwa sababu gani?
Because
Chochote kinachotokea katika macho ya damu na nyama kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho.
anything that is happening in flesh realm is starting the spiritual realm.
Ndio maana Biblia inasema hakika Bwana Mungu, hakika Bwana Mungu
That's why the Bible says, surely Lord Father
hata alifanya neno lolote pasipo kujulisha watumishi wake,
will not do anything without informing his servants, the prophets,
manabii wake, siri zake.
the secrets of heaven.
Maana yake nini?
What does it mean?
Ukishajua namna gani ya kutembea rohoni,
If you understand how to walk in the spirit,
unajua nini kesho kinaenda kutokea kwako, kwa sababu uko kwenye ulimwengu wa roho.
you will understand what is going to happen tomorrow. Because you are in the spiritual realm.
Na narudia, chochote unachokiona kinatokea katika macho ya damu na nyama
I am repeating. Everything that you see that is happening in flesh eyes, it is starting in spiritual realm.
kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni kazi, kazi haiji kwa sababu ni kazi.
If it is a job, it is not coming because it is a job.
Kazi inaanzia kwenye ulimwengu wa roho.
It is starting from the spiritual realm.
Kama ni biashara, inaanzia kwenye ulimwengu wa roho.
If it is a business, starting from the spiritual realm.
Afya njema inaanzia kwenye ulimwengu wa roho.
The good health.
Huduma inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Utajiri unaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ubaya pia unaanzia kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Magonjwa yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kabla hajaja kwako, kwa sababu uko unatembea kwenye ulimwengu wa roho, utajua mtego gani umewekewa na adui.
Amen. Oh yes.
Ukishajua ule mtego na utajua namna gani ya kutegua. Ukishajua kesho unataka kuja, unacheka kwa sababu ulishautegua kwenye ulimwengu wa roho siku nyingi. Kinachokuja ni ishara tu.
Amen.
Kwa ulimwengu wa roho watu wengine unafunguliwa alafu kwako ukafungwa.
The spiritual realm of other people is being opened and yours has been closed. Isn't so?
Adam ni hukumu, bado inawezekana kosea.
Maybe you can judge me if I am mistaken.
Mungu anifunulie habari yako, asinifunulie mimi.
God is telling me about your issues and is not telling me about mine.
Hapana.
Asiniambie mambo ya maisha yangu, aniambie tu maisha ya watu wengine.
And is not telling me my issues of life.
Hapana. Hapana.
Kwanza niwafundishe kitu kimoja.
First of all, let me teach you one thing.
Kabla Mungu hajaanza kukufunulia habari ya wengine,
Before God has talked to you about other issues of some people, He will start with you first.
ataanza na wewe kwanza. Nimesemaje?
What did I say?
Kabla Mungu hajaanza kufunulia wengine, lazima aanze na wewe kwanza. Kabla Mungu hajakufunulia wengine, lazima aanze na wewe kwanza.
Mimi nakumbuka kabla sijaanza hata kutabiri.
I remember before I started prophesying,
Nakumbuka siku moja nikaanza kuongea na Mungu.
I remember one day I was talking to God.
Sitasahau.
I will never forget.
Niko chumbani.
I was in the bedroom.
Bado sijaokoka.
I am not salvated yet.
Ndio nilikuwa nakaribia kuokoka.
I was at that time wanted to be salvated.
Nipo chumbani.
I was in the bedroom
Tukawa tunatumia zile taa za chemli.
when we were using the lamp.
Nini? Wahenga ndio tuna nini? Watu wa zamani ndio tunajua wenyewe, watoto wa 2000 hamjui vitu tumekutana na umeme.
Those old people can understand the lamp.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati inatumia ile taa,
When I was using the lamp,
ile taa ina tabia kwamba kama ina mafuta taa inakufa. Ni sawa?
if it has no enough kerosene, it is squinching.
Mafuta yakaisha kabisa.
And the kerosene were over.
Nikatingisha.
And I shook it.
Mafuta yameisha.
There was no kerosene.
Nilikuwa napenda kumfuatilia Mwakasege
I liked to follow one servant of God called Mwakasege through the radio.
kwenye redio. Nakumbuka ilikuwa ni saa 3. Saa 3 nilikuwa napenda kusikiliza mahubiri yake.
I remember it was 9 at 9 p.m.
Wakati nafundisha, wakati nasikiliza mafundisho yake,
When I was listening his doctrines,
nikavutiwa na yale mafundisho.
I was being attracted with the doctrines he was teaching.
Sasa nikatamani taa isife
And I desired that the lamp not go off
hadi mafundisho yale yatakapoisha.
until the doctrines is over.
Nikashika ile taa.
And I touched the lamp.
Nikasema, hii taa isife
I said, this lamp, not it go off
hadi nitakapomaliza kusikiliza mahubiri ya Mwakasege.
until I finish to listen the preachings of Mwakasege.
Yalikuwa yanaisha kati ya saa 4. Nikasikiliza.
I continued listening.
Nimetingisha taa imeisha kabisa mafuta taa.
I shook the light, the lamp.
Imeshaanza kufanyaje? Imeanza kufifia.
It was going down.
Imefifia kabisa.
It was going down. The light was down.
Taa ikaanza kuwaka upya.
And the light and the lamp started to light up afresh.
Kama ambavyo imekuwa mafuta taa. Nikashangaa.
I was wondered,
Hii nini?
What is this?
Ilinishangaza sana.
I wondered a lot.
Niliomba kwa utani utani.
I was just praying, not seriously.
Sasa hapo ndo nilipoanza kuona maajabu.
There is what I started seeing wonderful things.
Wakati mtumishi wa Mungu Mwakasege anahubiri
When the servant of God Mwakasege was preaching in the radio,
kwenye redio, kabla hajasema neno,
before he said the word,
wakati taa ndio imewaka,
when the lamp started lighting up, before he spoken the word,
kabla hajasema neno, najua neno analolisema.
I started understanding what is he going to say.
Najua anasema hivi na hivi.
I know that he's going to say this and this.
Nikasema leo nimepatwa na nini?
I said, what is happening to me?
Nikaogopa sana.
I was fearing a lot.
Nakumbuka ilikuwa kati ya mwezi wa kati ya 10, kati ya 10, 11.
I remember it was like October or December,
Katikati hapo.
between there.
Kwa sababu nakumbuka baada ya ile ishara
Because I remember after that sign,
mwezi wa kwanza wa pili
on January to February, I was being salvated.
ndo niliokoka. Na simu kama hii hapa.
I had the phone like this.
Ikiingia message kwenye simu ni lazima andike one new message. Inaandika one new message, kama ni mail message inaandika two new message, Unafungua mwenyewe, si sawa?
If there is a message, you will see that there is a alarm.
Unafungua ndo unasoma. Ni tofauti na hizi simu za nini? Za touch. Inaweza ukafungua tukaona message. Hii hapa, wakati niko na hii simu hapa.
When I was with this phone,
Niko nimeshika mkononi.
I was holding it on my hand.
Ikaandikwa hapa kwenye, ikaja message imeandikwa hapa, hapa, hapa.
And the message was written to the monitor.
Hapa kwenye kioo hapa. Imeandikwa ingia kwenye maombi.
It is written, enter in prayers.
Alafu mwisho ikaandika aliyetuma message.
And at the last, at the end it written the one who sent the message.
Ikachora love. Mtu akupendaye sana.
It drawn the love sign.
Nawaambia ukweli,
I am telling you the truth.
niliogopa. Nikasema, hii message itakuwa ni mtu ametuma.
I said maybe somebody sent to me.
Lakini nikajiuliza imekujaje imefunguka?
But I was asking myself, how did it open itself?
Nikaanza kutafuta.
And I started finding the message.
Tafuta inbox.
I found in the inbox, there is nothing.
Hakuna. Tafuta outbox, sijui nini, recent box, hakuna.
I found everywhere in the outbox, there is nothing.
Draft hakuna, kila mahali hakuna.
In the draft, there is nothing. Hey, we continued making stories with my friend.
Nilikuwa tunaendelea kupiga story na rafiki yangu. Sikumwambia kile kitu.
I didn't tell my friend.
Wakati tunakaribia kufika tugawana, ananiambia, twende tu tupitie hapo kwetu, tupitie hapo kwetu, wameshapika.
When we were almost reaching to the restaurant, he told me, let's go.
Alikuwa anaishi kwa mama yake mdogo.
He was leaving to his aunt.
Nikaona acha tu tuende.
I said, let us go.
Tukaendelea kushuhudiana.
We continued to testify each other.
Story yetu sio story nyingine, kushuhudiana.
Our stories is about the testimony of God.
Tukaendelea. Ndani mwangu nilishaogopa, sijamwambia mtu.
Inside of me, I am threatened, but I didn't tell my friend.
Tumefika kwenye chumba chake, sababu chumba chake kilikuwa ni cha nje. Tumefika.
After reaching to his room,
Ile message ikajirudia.
and the message came again.
Pap!
Pap,
Nilichoka.
I was tired.
Saa hiyo imeletwa wali samaki hapo.
At that time, they brought rice and fish.
Nina njaa, natamani samaki yote niweke tumboni.
I was very hungry.
Njaa iliisha.
But I found myself I'm full.
Njaa iliisha.
I found myself I'm full.
Njaa iliisha.
The starvation went away.
Nilibidi nimwambie ukweli mwenzangu.
I decided to tell my friend the truth about what happened.
Tukaingia kwenye maombi.
And we entered in prayers.
Omba, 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 omba.
We prayed, we prayed, we prayed and prayed. We prayed and prayed and prayed.
Nikasikia amani.
I felt that I feel well. I felt the peace in my heart.
Tukapiga msosi.
And we continued eating.
Kesho tupo kwenye ibada.
Tomorrow when we were in the service,
Tuko nafungua watu.
people are being delivered.
Kwa sababu ule mtaa ulikuwa na waganga sana.
And the street that we had the church was full of witch doctors.
Akatokea watu wawili wamelipuka pepo.
Two people happened that were being attacked by the demons.
Mama mmoja
One man came to us.
akaja. Mama mmoja
One mother came to us.
akaja. Anakuja na nguvu zote.
And he came while she was strong.
Wewe tunataka kukuua.
We want to kill you.
Jana tulipanga kukuua.
We want to kill you.
Jana tulipanga kukuua. Tulitembea kwenye miti.
Yesterday we wanted to kill you. Yesterday we wanted to kill you.
Nikaogopa.
I was threatened.
Ikabidi nimsikilize vizuri.
I listened to her very well.
Kwa nini unataka kuua? Unataribia vitu vyetu huko. Akamaliza huyo, akalipuka mwingine. The same kama ile ile, kitu kama kile ile. Anataka kuniua.
And another person also was being attacked by the demons and he wanted to kill me.
Kumbe jana
So yesterday,
Mungu wakati anasema na mimi,
when God was talking to me,
na hao wachawi wamepanga kuniua.
and these witches were planning to kill me.
Lakini kwa sababu pia wakati ule bado nilikuwa sijaelewa masuala ya rohoni sana,
But because I was not understanding spiritual issues at that time, I was thinking about to go to eat the food.
mimi nang'ang'ania kwenda kula chakula. Ningejua wanataka kuniua,
If I could know that they are going to kill me, I could leave away the food.
ningeachana na chakula.
Isn't so?
Ndio maana nikasema kwamba ulimwengu wa roho ni mpana sana.
That's why I'm saying the spiritual realm is very wide.
Sema ulimwengu wa roho. Roho ni mpana.
The spiritual realm is very wide.
Kule unaweza kukutana na majini
You can find the evil spirits, and you think that they are angels.
ukadhani malaika. Ile mtumishi ambaye siku ile nilikutana naye mlimani akasema wengine anaweza kuwa mganga wa kienyeji. Yule ambaye nilikutana naye mlimani akasema wengine mtumishi mwingine anaweza kuwa mganga wa kienyeji.
The servant of God that I met with him in the mountain, and he said that the person can turn to be the witch doctor
Wakati yuko mlimani.
when he is in the mountain.
Nilimuelewa vizuri sana.
I understood him very well.
Mlimani
In the mountain,
tunaenda kuomba kwa sababu tumeshajua namna ya kutembea rohoni.
going to pray because we know how to walk in spirit.
Ukienda bila kujua
If you go without understanding, you can turn to be mad.
unaenda kuwa kichaa kule. Kwa mtu tusiende mlimani.
So, do you mean that we should not go to the mountain?
Wewe usiende mlimani kama una ufahamu wa kutosha.
Yeah, don't go if you don't have enough understanding.
Ni hatari.
It is dangerous.
Nilimuelewa.
I understood that man of God.
Sikiliza.
Listen.
Muulize mwenzako, unajua, mwambie, unajua kuna wakati majini anazungumza kama malaika kabisa.
Ask your friend, do you know that the evil spirits, there is time they are talking like angels?
Sikutishi.
I am not threatening.
Nakwambia kweli.
I am.
Kuna wakati majini anaongea.
There is time the evil spirits are talking.
Kamuulize Yesu.
Go and ask Jesus.
Kamuulize Yesu.
Ask Jesus.
Biblia inasema akampandisha Yesu, akapandishwa na nani? Na mjaribu shetani. Juu ya nini? Juu ya mnara.
The Bible says that the tempter took up Jesus to the pinnacle.
Alimchukuaje?
How did he took him?
Alimchukua kwa rohoni.
He took him in his spirit.
Akamwonyesha dunia yote. Alimchukua kwenye ulimwengu wa roho kwa maono.
And he was showing him the whole world in vision.
Kama shetani alichukuliwa akaonyeshwa zote vitu vizuri.
If Jesus were taken up and he was being shown by the demon all the things in the world.
Ndio saa hiyo shetani amekuchukua amekuonyesha magari mazuri, nyumba.
And at that time, Satan is talking to you and is showing very good things like houses and vans.
Alafu unasikia sauti inakwambia,
And you hear the voice telling you, if you will worship me, I will give you all things.
ukiniabudu mimi nitakupa vyote. Hapo unasema, hey, Mungu amesema na mimi leo.
And you start to say, God has talked to me.
Mungu amesema na mimi.
God has talked to me today.
Ni mwabudu anipe magari.
I have to worship him so that he can give me the vehicles.
Kumbe ni shetani.
That is the Satan.
Alimuonyesha Yesu.
The Satan showed to Jesus
Akamuonyesha miliki zote.
all the things in the world.
Akamwambia ukiniabudu
And he told him, if you worship me, I will give you.
nitakupa. Kuna siri tunaipata hapo pia ya kuabudu.
There is a secret we are getting there in worship.
Akamwambia ukinisujudia,
And he told him, if you bow down to me, I will give you everything.
nitakupa vyote. Kuna wakati unaweza ukaona maono ukazani Mary ndo mke wako
There is a time you can see the vision and you think that Mary is your wife,
na mkafunga na ndoa kabisa kwenye ndoto.
and you enter in marriage in a dream, and you put the rings and you dance,
Mkavalishana pete. Hey, mkacheza kabisa. Akasema, oh jamani, Mungu amejibu maombi.
and you say, oh my God, God has answered the prayers.
Oh, nilikuwa naomba Mungu anipe mke.
Oh, I was asking God to give me a wife.
Mary huyu hapa nimemwona Mary jamani eti.
Oh, I saw Mary in a vision.
Unaenda unamchukua nani?
And you go, you take Mary.
Unamchukua nani? Mary. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
The first month, the second, the third.
Nini kimetokea tena?
What happened?
So Mary maana kwamba kwa Mungu, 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 mbona kama sio mke?
Is this the same Mary I knew? It's like he's not a wife.
Kumbe ulishapigwa goli siku nyingi.
That was a goal from Satan.
Kumbe shetani kakuletea Mary. Amekuletea nani? Amekuletea nani?
Satan has brought it to you the lady so that the lady can kidnap you and kill you.
Kamuulize Samson.
Go and ask Samson.
Alikutana na Delila.
He was being kidnapped by Delilah.
Alikutana na Delila. Alikutana na Delila.
He met Delilah.
Delila alikuwa mzuri wa uso.
Delilah was very beautiful.
Alikuwa mzuri wa sura.
She was very beautiful.
Mzuri, ana shape nzuri.
She had a good face and good shape.
Samson alipoona akasema kipisi kali baba, siachi.
And Samson said, this is a very nice girl. I will not leave her.
Kumbe shetani jumla.
It was the Satan.
Hakujua.
He didn't know.
Kwa sababu gani?
Why?
Alikuwa yuko mwilini.
He was in flesh.
Japo alikuwa ni mtu anayetembea rohoni.
He was not talking, he was not walking in spirit.
Ndio maana nikasema ulimwengu wa roho usipopata baba wa kiroho mwenye ufahamu wa kutosha juu ya masuala ya rohoni, utapotea kwenye ulimwengu wa roho.
That's why I said the spiritual realm, if you don't get the master, if you don't get the spiritual father who has enough understanding about the spiritual things, you will get lost in the spiritual realm.
Kama leo umemchagua Nabii Frenki, simama na Nabii Frenki akuonyeshe njia iliyo sahihi.
If today you have chosen Prophet Frank, stand with so that he can show you the good way.
Mama kusimama na huyo mchungaji, kasimame na huyo mchungaji akuonyeshe njia iliyo sahihi.
If it is a pastor, stand with your pastor so that he can show you the real way.
Kama ndio wale wanaosema kwamba sitaki nabii, okay, kaka usitake nabii, usitake mchungaji, usitake kuongozwa na mtu yoyote.
If you don't want the prophet, you don't want the pastor, you don't need to lead with any person.
Tuone utakapofika.
You will not reach anywhere.
Tuone utakapofika. Hallelujah.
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 Samuel, angalia, Samuel alikuwa ni nabii mkubwa.
Samuel was a great prophet.
Alimuhitaji Eli
He needed Eli
ili Eli amuonyeshe njia iliyo sahihi namna ya kutembea rohoni,
so that Eli can show him the correct way, the right way to walk in the spiritual realm, so that he can get lost.
ili asipotee kwenye utumishi wake, asipotee kwenye maono makubwa alionayo. Angalia, baada ya Eli kufundishwa namna ya kutembea rohoni, nani? Baada ya Samuel kufundishwa namna ya kutembea rohoni, tunaweza kukutana na Samuel nabii huku. Alikuwa ni nabii na alikuwa ni mwamuzi. Kwa lugha nyingine alikuwa ni rais. Alikuwa ni rais wa Israeli wakati ule, alikuwa ni nabii. Lakini mwanzo tunamkutana naye hata hajui sauti ya Mungu. Kwa sababu alikuwa hajui namna gani ya kutembea rohoni. Lakini alipojua namna gani ya kutembea rohoni, akapata kuona maono yake ambayo alikuwa nayo. Unapojua kutembea rohoni katika usahihi, ukimpata mtu akukufundisha kwa usahihi, nikwambie hautapotea kwenye hiyo njia unayoelekea juu ya biashara yako, juu ya kazi yako. Kwa sababu gani? Utapata mtu atakayekwambia piga hatua, nenda mbele, rudi nyuma hapa, kata kona, nenda kushoto, nenda kulia, nyooka, utafanikiwa.
Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Samuel akakaa chini. Samuel akafanyaje?
Samuel sat down.
Alipojua ya kwamba Eli ndio kuhani wake,
When he knew that Eli is his priest,
akatulia na nani?
he get down and he was listening to Eli.
Na Eli. Eli akamfundisha njia sahihi ya namna ya kutembea rohoni, siku hadi siku.
And Eli was teaching him the right way of how to walk in the spirit, day by day.
Akawa mvumilivu, akawa anakaa hekaluni.
And he was tolerant. He was staying in the temple.
Yamkini alikuwa hata halipwi,
Maybe sometimes he was not being paid.
alikuwa tu anakula chakula pale.
He was just eating the food in the temple.
Akatulia kwa muda mrefu, akasubiria wakati wa Mungu.
And he was calm for a long time. And he was waiting for the time of God.
Baada ya kujua njia sahihi ya kutembea rohoni,
Knowing the correct way,
ndo akaanza kwenda milimani kuomba, ndo akaanza kwenda kumtumikia Mungu, ndo akaanza kwenda kuhubiri, ndo akaanza kwenda kutoa neno la Bwana, kwa sababu ameshajua njia ya kutembea rohoni.
he started to go to the mountain to pray. He started going to serve God. He started going to preach. He started going to preach the word of God because he has already known the way to walk.
Sasa watumishi wa leo pia wengi hawataki kufundishwa. Ameshajua tu namna gani ya kutoa pepo, kimbia, toka toka toka.
Most of servants, they want to be taught.
Kesho namkuta kwa
They don't want to be taught. They know only to cast the demons and they run away from their spiritual fathers.
mama mwenzako, kaa kwa kutulia. Ulimwengu wa roho ni mpana.
Tell your friend, stay calm.
Mwambie rafiki, usipokuwa makini utapotea. Na wakati unapotea utaona. Utajiona uko sahihi, ndo sasa ndio wewe sahihi umefika. Ndio umefanyaje? Ndio umefanyaje? Ukija kuibuka unadhani uko kwa Mungu, unashangaa umekaa kwenye kiti cha shetani. Lucifer nini wapi? Sio Yesu huyu. Nimekutana na watu ambao wamejifanya wako rohoni, mwisho wakachanganyikiwa kama vichaa jumla. Vichaa. Na usiombe kukutana na mtu kama huyo, huwezi msaidia. Dada, neema ya Mungu ishuke. Wengi wanakufa hivyo hivyo walivyo. Kwa rohoni ni kitu kizuri sana, lakini upate sahihi, upate mtu sahihi wa kukufundisha, upate mtu sahihi.
Amen.
Na ukimpata huyo mtu sahihi, acha kona kona. Nimesemaje?
Ukimpata mtu sahihi, acha kona kona.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, nitatembea rohoni.
Kuanzia leo Nitatembea rohoni.
Nitatembea rohoni.
Nitatembea rohoni.
Nakataa kuwa mwilini tu.
Nakataa kuwa mwilini tu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asili yangu ni rohoni.
Asili yangu Ni rohoni.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ewe roho yangu.
Ewe roho yangu.
Sikia neno la Bwana.
Sikia neno la Bwana.
Utatembea rohoni.
Nitatembea rohoni.
Na wewe mwili.
Na wewe mwili.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Usinizuie.
Usinizuie.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Ili niweze kutembea.
Ili niweze kutembea.
Matendo ya mwili hayatanizuia.
Matendo ya mwili hayatanizuia.
Matendo ya mwili sio kitu kwangu.
Matendo ya mwili sio kitu kwangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Matendo ya mwili nayakataa.
Matendo ya mwili Nayakataa.
Yasiniongoze.
Yasiniongoze.
Hebu kataa matendo ya mwili yasikuongoze. Matendo ya mwili kataa yasikuongoze. Sema kuanzia leo ninakiri, ninatabiri kutembea rohoni kwa jina la Yesu. Tabiri kutembea rohoni. Kataa matendo ya mwili yanayokuzuia kushindwa kutembea rohoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba.
Yes, endelea kukataa, kataa, kataa matendo ya mwili, matendo ya mwili yanayokuzuia kutembea rohoni.